Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ustadh Badr sharudi kutoka haja.
Ulikimbia kumbe.
Isije ikawa hiyo haja ni kutoroka. Ala kulli hal, tunashukuru Mwenyezi Mungu na hafla imekwenda vizuri na inshallah itamalizika vizuri, na Mwenyezi Mungu amjaze kheri aliyoweka msingi kama huu Sheikh Muhammad Omar, amtengezee mambo yake na kila kitu kiwe sawa na zaidi ya sawa.
Amin.
Dakika tulioambiwa ni kama zimemalizika na ilikuwa za tosha kwa watu saba, ilikuwa ni sawasawa, kwa sababu watu saba na tulioambiwa na shekhe wetu ni kwamba milango ni saba, yatakikana mahatibu wawe saba. Kwa hivyo kila mmoja akichukua dakika 7 ni dakika 49, haichokeshi. Lakini tumekuwa watatu tu, yeye hatuhesabu katika sisi si mbali, yeye hesabu yake ni mbali, na hatukuweza pia kueleza kwa namna ya ukundufu zaidi. Yote haya yataka wakati mrefu. Alipoingia Sheikh Fadhil ni mahali panahitaji maelezo marefu. Alipoingia Sheikh Said inatakikana maelezo makundufu zaidi. Sasa wakati umebaki tena, unaambia mimi na wewe kundua zaidi, isipokuwa nitaongezea kitu tu hapa. Alipotuambia kiongozi wetu Al-Habib ambaye ndiye kinara wetu, alisema kwamba milango ni saba, inatakikana wenye kutoa mawaidha wawe saba. Maana yake ni kwamba watu wastafidi zaidi na maelezo kuliko kustafidi na kaswaida. Kaswida zina maelezo ndani na kaswida zina malengo makubwa ya ajabu. Nyingine zimesifiwa kuambia kwamba ndani yake kuna imekusanya mafi Ihya Ulumuddin, yaliyoko katika Ihya Ulumuddin yote yako hapo ndani, kama Maulana Al-Haddad alayka bitaqwallahi fi sirri wal alani. Hiyo ni moja tu, ni kama Ihya Ulumuddin, na kuna ngapi na ngapi na ngapi, lakini si lugha ambayo kwamba yafahamika na sisi wengi wetu hawaifahamu hiyo lugha. Sasa huwa inatakikana lugha ya Kiswahili ili watu wakitoka watoke na kitu cha maana na fikra. Akitoka maulidini ameanza kubadilika, amebadilisha mawazo aliyokuwa nayo, ameyapa nguvu zaidi, na aliokuwa yamekwenda makosa ameweza kuchenji maisha yake kwa yale atakayosikia kwenye maulidi. Kwa hivyo iko haja tufanye namna kwenye maulidi iwe zaidi watu wastafidi kwa mahutba, kwa mawaidha ambayo yataweza kuwabadilisha katika maisha yao, kuwaleta kwenye maisha mazuri. Na moja ni kwamba tuwe twaweza kukaa na kushauriana, tutafanyaje? Mbona wenzetu enda hivi? Mbona wenzetu enda vile? Sisi tutakwenda namna gani mpaka tuweze na sisi kuwapita wale wanaotushinda? Kwa sababu hatuna wakati wa kukaa tukapanga au tukazungumza, ni zikundi zikundi, hawa wana kiongozi wao, wale wana kiongozi wao, wale wana kiongozi wao, ni wengi, lakini kila mmoja ana kiongozi anayemfuata. Hakuna kiongozi mmoja ambaye sote tumemkubali huyo mmoja. Kisha baadaye wenzetu ambao wako kidogo tofauti na sisi ni wao kwamba wanashikana wakati wanapokuwa sasa watupinga sisi kuhesabu kwamba ni al-adui mushtarak, wakashikana pamoja, wakaondosha mawazo yao, wakaondosha itikadi zao na dhiki zao, wote wakatushambulia kwa pamoja. Na ukitaka hayo, wewe ingia kwenye mitandao, hapo ndani utaona vituko vile wanavyofanya, vile wanavyoungana kwa kwenda kinyume na sisi. Kwa hivyo tuna haja ya kwanza iwe kuna watu watatupa fikra, watatupa mawazo katika hizi hizi hafla zetu za khutba. Baada ya haya ametuambia Shekhe Mwenye wetu ametuambia kwamba haya ni sawa yasiondoshwe, lakini yaongezwe mengine mengine mapya ya kuvutia. Hili ni wazo tu nimependa nitilie nguvu, na neno moja tu nikisema ni kwamba kulingana na Sheikh Said amesema ustadhi wetu, kiongozi wetu, rafiki yetu, yeye ni mmoja ambaye amefanya kazi kubwa na ni mashini kubwa, sio mashini zile made in China, ni mashini kubwa ambayo si rahisi. Mpaka sasa kukaa naye ukizungumza utamsikia anavyozitezea zile lugha, si rahisi kufanya kitu kama hicho. Cha mwisho kabisa ni kwamba ameona kwa nini Barzanji aliweza kutunga yake, kwa nini Zebe katunga yake, kwa nini Adhia Ulami katunga yake, Maulidi ya Nuni katunga yake, na yeye ametengeza yake Almaulidul Badawi.